Ya nguvu.
Wakati Musa anajiuliza, mimi ni mtoto wa utajiri, mimi ni mtoto wa watumwa, mimi ni nani?
Ah. Ndio. Ndio. Aha.
Mwenyezi Mungu hakuangalia pale Musa alitokea, aliangalia ile ahadi aliyoahidia wana wa Israeli, atawaletea mtoto wa kiume aje awakomboe.
Ah. Mm. Yeah. Yes.
Mwenyezi Mungu hakuangalia dhambi ya Musa ya kumuua yule aliyekuwa anawagandamiza watu wa Israeli.
Ndio. Uh-uh.
Mwenyezi Mungu hakuangalia dhambi ya Musa aliposhuka na Ten Commandments, akaona ndugu yake amevishwa ufalme, watu wametengeza mungu wa ndovu wa dhahabu.
Ndio. Yes. Aha.
Alipoitupa ile Ten Commandments, Mungu hakumhukumu Musa, lakini bado alimpa fursa ya kuwaongoza watu wake kwenda kwenye nchi aliyokuwa amewatabiria.
Ndio. Ameahidi. Yes.
Na ni Mungu huyu huyu ambaye alimwambia Musa atawaongoza na hatafika. Na Mungu hana hiana, alikuwa na sababu zake kwa nini Musa asifike katika ahadi ile.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unapofanya jambo ukaona haushukuriwi, otio, mimi nimemsaidia una na nitukana.
Mm. Aha. Aha.
Kazi yako ilikuwa kusaidia, si kusifiwa.
Saidia, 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 saidia.
Tenda wema, nenda zako.
Hapo.
Huo ndio mwito Mungu amemwitia.
Ndio.
Kwa hivyo mimi pastor nimekuja na unisamehe, nimechukua madhabahu yako nikaanza kupeana neno la Mungu.
Ah, uko sawa. Peana neno.
Mimi si yule kiongozi anakuja kuleta fitina. Mimi nimekuja hapa kukaa na ndugu zangu tuambiane neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi katika Qur'ani tunaambiwa nyinyi ni wale ambao mmeamini kitabu. Kwa hivyo nyinyi na sisi tuko katika barabara moja, isipokuwa kwa mambo madogo ambayo ni siri yake yeye mwenyewe, na hiyo sitaingililia.
Ndio. Aha. Anajua. Ndio.
Lakini tumeambiwa yule asiyemshukuru mwanadamu hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm. Ndio.
Nimekuja hapa kuwashukuru kwa sababu mlimpokea rais wetu mkamwombea, na leo ni rais wa tano wa taifa la Kenya.
Mm. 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 Wow.
Leo katika taifa la Kenya, waandishi wa habari hawatawaambia ya kwamba shilingi imekuwa madhubuti dhidi ya dola.
Ndio. Ndio. Mm. Mhm.
Shilingi ilikuwa 170, saa hii imeshuka imefika 126.
Aha. Ndio.
Lakini hilo hamutalisikia katika televisheni zetu.
Hatuwezi ambiwa.
Unga wa sima pale Rais William Samoei Ruto aliupata umefika chini, na hili ni ombi langu moja kwa moja kwa Rais William Samoei Ruto.
Mm. Aha. Mm. Ndio.
Hata ingawa mafuta yameshuka, hata kama bei ya unga imeshuka, hata kama dola imeshuka na shilingi imestawi, bado watu wanauzia wananchi wako wa Kenya vyakula, hawajashukisha bei.
Bado hawajashukisha.
Tunaomba serikali ije mashinani ihakikishe kwamba bei ya chakula na bidhaa nyingine zimeshuka, kwa sababu wananchi wanaona ni kama tunawapigia makelele, kwa sababu wakienda dukani bado wanauziwa chakula bei ile ile, hata wakipanda matatu bado wanalipishwa bei kubwa na bei ya mafuta imeshuka.
Ndio. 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 Mm. Mm. Kabisa.
Tunaomba kama wewe unajua uko katika sekta ya uchukuzi, wafanyie haki wananchi wa Kenya, kwa sababu rais ameng'ang'ana na ameshukisha bei ya mafuta, na hata leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, najua yuko kanisani kule aliko, akatangaza kwamba bei ya mafuta imeshuka zaidi.
Ndio. Ndio.
Na tunajua maana ya bei ya mafuta kushuka ni kumaanisha production itashuka.
Ndio.
Na waomba kwa unyenyekevu, tuweni na subira.
Eh. Ndio.
Hata Yesu ameambiwa amepaa na atarudi.
Eh.
Kwa hivyo rais akiwaomba muda wa kutekeleza zile ahadi nyingi ambazo ameomba, mimi naomba kwa unyenyekevu tumpeni rais muda aweze kuzidi kutimiza yale ambayo hayajatimia.
Tunasubiri tu. Mm. Tutampa. Tunampa. Mm.
Lakini nataka kuwakumbusha, ikiwa alisema atainua mtu wa chini ampandishe juu, mimi nilikuwa nauza viazi na leo ni seneta wa taifa la Kenya.
Ndio, bottom up. Mm. Aha.
Kuna ahadi mengine mnaona hataweza kutimiza?
Anatimiza.
Si atatimiza?
Mm.
Kwa hivyo nawaomba tarehe 22 tuko na kura ya chama.
Katika gatuzi ya Mombasa kwa chama tawala cha UDA. Kwa hivyo naomba ushirikiano wenu, na huyu Bwana Nato ndiye mwenzangu ambaye ananipangia shughuli zangu zote za kisiasa.
Ndio.
Yeye amejitosa kama katibu mkuu hapa Mombasa. Kwa hivyo tunaomba mkiwa mashinani, wengi watakuja sisi tukiondoka, na wengi labda walitutangulia kabla ya sisi kufika.
Ndio.